Maafisa kilimo wa kata mbalimbali kutoka halmashauri ya wilaya ya Mtwara wamefika kwenye kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele mkoani Mtwara kwa lengo la kupata mafunzo rejea ya kilimo cha ufuta. Kwa upande wake, ndugu Joseph Nzunda ambaye ni mratibu wa programu ya utafiti wa ufuta kitaifa kutoka kwenye kituo hicho cha TARI Naliendele ameelezea kiundani. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Ya, asante. Mimi naitwa Joseph Nzunda, ni mratibu wa programu ya utafiti wa ufuta kitaifa. Leo tumefanya mafunzo ya kilimo cha ufuta kwa wataalamu wa kilimo walioko katika wilaya ya Mtwara, Mtwara DC. Na mafunzo yetu yalikita zaidi katika agronomia, yani kwenye management ya zao la ufuta. Lakini tumesisitiza sana juu ya utunzaji wa zao kwa kuhakikisha wanadhibiti wadudu, wanadhibiti magonjwa, wanadhibiti uharibifu wote ambao unaweza kutokana na magugu, na kuangalia hali ya udongo kama inahitaji kurutubisha. Kwa hiyo tumefanya mafunzo ambayo yatawawezesha waweze kuongeza tija zaidi, pamoja na kwamba tunasema Tanzania uzalishaji unaongezeka kutokana na kuongezeka kwa eneo, lakini sisi tunataka wakaongeze uzalishaji kwa kuongeza tija. Lakini pamoja na hayo pia tumesisitiza juu ya usalama wa chakula, na hili si kwao tu, tumesema ujumbe huu wawafikie wananchi, wawafikie wakulima na Watanzania wote. Tunataka wajue sasa kwamba chakula ni kinatakiwa kiwe katika hali ya usalama, hakitakiwi kiwe na mchanganyiko wa kemikali zozote. Na kwa hivyo wazalishaji wa ufuta lazima wahakikishe baada ya kuvuna wanatunza katika vyombo ambavyo havina uchafu wowote ule. Mara nyingine wateja wamekuwa wakilalamika kuwepo kwa kemikali au kuwepo kwa uchafu, kitu ambacho inawezekana kinatokea kwa kutokujua, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya kwa makusudi. Lakini kwa kutokujua mtu anaweza kadhani kwamba labda nikitumia mfuko ambao ulitumika kwa kazi nyingine nikutunzia ufuta ni jambo sahihi. Kumbe ufuta unatumika kama chakula, na kwa hivyo kama ufuta ni chakula ni lazima utunzwe, usafishwe na uhakikishe unauzwa. Pamoja na hayo, ili tuendelee kuliteka soko ambalo lipo la ufuta na kulifanya zuri, ni lazima tuhakikishe tunaboresha na tunatunza kwa ubora wa ufuta wetu, kwa maana ya kwamba uwe ni mzuri kwa rangi, lakini uwe umezalishwa katika hali ambao una uzito wake ambao unazidi kutunza virutubisho vyake, kama ni mafuta yanakuwepo ya kutosheleza.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo ya Mtwara DC ndugu Abeid Kafunda alikuwa na haya ya kusema.
Mwakani Mungu akituweka hai, na mimi kama nitaendelea kuwa mkurugenzi wa Mtwara DC, tutalima ufuta na sisi pale. Tutatengeneza utaratibu mzuri, tutagawa mashamba kwa utaratibu utakaokuwa tumeuweka au tumejipangia, ili tufanye kwa vitendo. Kwanza tutakuwa tunafanya vitu viwili. Kwanza tuna sapoti serikali ya awamu ya sita ambayo imesisitiza kwamba tulime ufuta, tulime alizeti, tulime korosho na mazao mengine ya biashara. Kwa hiyo tunapolima kwanza tunakuwa tumefanya mambo mawili. Kwanza tumetekeleza maagizo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Alafu pili, tukivuna tunajiongezea vipato.
Baada ya kwenda shambani na kujifunza kwa vitendo, maafisa kilimo hao wameeleza walichokipata mafunzoni.
Majina ninaitwa Thomas Erasto Mpemba, ni afisa kilimo wa kata ya Tangazo. Kwa hiyo leo tumejifunza mambo mengi na pia tumeongeza uelewa katika swala hili la kilimo cha ufuta. Moja kwa moja tunaenda kuwafikishia wakulima teknolojia hii mpya, maana kilimo sasa hivi kina mabadiliko mbalimbali.
Kwa majina naitwa Maonyesho Bakari Saidi, ni afisa kilimo kata ya Msangamkera. Kwanza naenda kuwaambia, kuwaelekeza wakulima wakati tunafanya thinning wasione hasara katika kung'olea ule ufuta wao. Kuwa na spacing ya sentimita 10 kutoka mmea hadi mmea na mstari mpaka mstari ni sentimita 50.
Kwa majina naitwa Bisuma Mohamed Mtawa, afisa kilimo wa kata ya Moma.
Nani mtaalamu?
Uelewa wa kutumia viuatilifu Bado tunaendelea kuelimishana. Kila msimu unapofika ni lazima ukae na wakulima, na tunazidi kuwasisitiza usitumie kiuatilifu kwa mazoea. Jaribu kumuita mtaalamu akuelekeze. Usiseme tu hii nilitumia mwaka jana na mwaka huu nitumie hivyo hivyo, hapana. Mwite mtaalamu akuelekeze namna ya kutumia ili tuende sawa.
Na mwisho, mkurugenzi wa kituo hicho cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele, Dr. Fortunas Kapinga akaelezea umuhimu wa mafunzo hayo.
Kwamba umuhimu wa hii kozi, moja, inawakumbusha wataalamu wenzetu yale yaliyosoma chuoni miaka hiyo, au pengine kusoma chuo ambacho kinafundisha ufuta kwa kiasi kama hicho, basi nao wawe pamoja. Lakini pia kukumbusha umuhimu wa kueleza namna bora ya kulima ufuta. Kuna changamoto mbalimbali ikiwemo upandaji. Mtu anapanda kwa nafasi ambayo haipo, anarusha tu. Sasa mwishoni mwake kama ungepanda sasa vizuri, kuta kwamba kumbe eneo tupu ni kubwa sana kuliko alilopanda, lakini gharama ya kuhudumia iko pale pale. Utapalia malamba pengine hata kuna mche bila kujua.
Mafunzo hayo yaliyotolewa kwa maafisa kilimo yakawe chachu ya kuongeza uzalishaji kwa wakulima ili kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja pamoja na taifa kwa ujumla. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.